Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa taarifa kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana mume wa Diva the Boss hali ni mbaya. Inavyosemekana ni kwamba huenda akawa hospitali kwa sababu kuna picha ambazo Mange Kimambi bwana ameweza kutumiwa za mume wa Diva the Boss akiwa hoi amezimia. Yupo chini amelala. Amezimia, yupo chini amelala. Sasa watu maoni ya watu amekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kwamba kwa hilo tukio manake linaendana na lile ambalo lilitokea siku ya jana kwamba huyu mwanaume ameachana na Diva the Boss. So inawezekana pressure ikawa imempanda akawa ameanguka chini. Ndio hizo picha Mange Kimambi anazo huko kwenye app yake kupitia akaunti yake Instagram ameweza kusema kwamba zipo picha ambazo huyu mwanamume yuko hoi. So sasa hivi labda itakuwa yuko hospitalini anauguza kile ambacho kiliweza kumpata. Taarifa ni mbaya sana za kumshtukiza. Huenda alikuwa anampenda Diva the Boss, lakini ndio hivyo, Diva the Boss ameamua kuondoka zake na kujitangaza kwamba yupo single. Komenti za watu ni nyingi kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi nikikukuta peponi na kutumbua. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Mganga jigange bwana. Kwa sababu kwamba mwanaume asiyejua dhahabu inamlegeza mwili. Mwanaume asiyejua dhahabu inamlegeza mwili. Sijui alisomea wapi dini huyu. Kwa sababu kwamba sasa hivi mtu akidondoka tunamuitia wahuni wamrudishe fahamu. Shenzi kabisa. Kwa sababu kwamba nisaidieni jinsi ya kudownload VPN. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hawa walishaga achana zamani, ndio maana Diva the Boss akajiposti na kusema single lady. Akaja akasema biwigi, utakoma kila siku kufurahia ya wenzako. Kila siku namtaja Konde Boy, Konde Boy, leo ni yako. Kwa sababu kwamba mganga kaachwa kweli. Mganga ajigange, ila Diva the Boss ajipange, anaweza arushiwa kijini upepo akapepea nacho. Mwingine pia akaja akasema kwamba ushangae Diva the Boss mwenyewe ndo kampiga picha mganga akaja kumuuzia umbea Mange Kimambi. Dunia sasa hivi imeshaisha bwana. Sasa unaweza kujiuliza hapo kwa haraka haraka kwamba je, hizo picha nani kampiga mganga? Hizo picha nani kampiga shehe? Mwingine pia akaja akasema kwamba mganga tena, semeni hata mume wa Diva dhamani. Jamani hizo ni dhambi. Kwa sababu kwamba ila si ni mganga. Alikuwa akifanyia dawa, alikuwa akimfanyia dawa mwisho akamroga akawa mke. Mwingine pia akaja akasema kwamba anapigania penzi la dada mtangazaji au karamba usembe wa uchawi nini. Mwingine pia akaja akasema kapata nyumba. Okay, matangazo. Kwa sababu kwamba mbona watu wanaachana sana siku hizi, shida nini? Akaja akasema mganga jigangi jamani. Kwa sababu kwamba afu wewe ujifanye kuna mganga wa mapenzi. Umloge mtoto wa watu awe chini yako. Mganga huyo analilia mapenzi. Kwamba eti alafu wewe unasema eti kuna waganga wa mapenzi, naweza nikamloga mtoto wa mtu akawe chini yako. Wakati waganga hao hao wenyewe wanalilia mapenzi na kuzimia. Mwingine pia akaja akasema kwamba dawa zimeisha nguvu, yana muda basi. Sasa kwamba tushawaambia wanawake wa Dar es Salaam wanaongoza kuwapenda waganga kuliko wazazi wao. Hamkusikia yani binti mdogo umwambie lolote kuhusu mganga, kitu kidogo tu anakuambia nina fundi wangu. Kitu kidogo tu anakuambia nina fundi wangu, tulia, atakurekebisha, tulia. Mwingine pia akaja akasema sijawahi kumwamini huyu Sangoma, inawezekana hapo anatengeneza kiki. Akaja akasema Sangoma bini Karumanzira. Pia akaja akasema mganga Ndere tapeli wa kimataifa, tulimpa Diva ukweli akaturamba bloko ya kudumu. Ona sasa hivi kinayomtokea. Kwa sababu kwamba kwani zile dawa anazo tangazaga kila siku zimeyeyuka. Zile dawa ambazo anatangaza kila siku zimeyeyuka. By the way, huyu jamaa Watu wanaona ni mtu kama tapeli tapeli fulani kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo watu wanasema shaga wafanya, Kwamba bwana nilienda kwake bwana akanitongoza. Mwingine anasema nilienda fanya sijui nini, nilipewa dawa yake lakini do. Mwingine pia akaja akasema mganga kashindwa kujiganga. Akaja akasema kwamba mganga ajigangi bwana. Kwa sasa kwamba huyu jamaa kaachwa kweli au ni kiki? Maana tunafurahi, tutafurahi ikiwa ni kweli. Kwa sasa kwamba inawezekana akashindwa kumroga. Alimwambia mimba miezi 3 nao unakatika mwaka. Eti alimwambia ana mimba ya miezi 3 lakini kwa sasa unakatika mwaka na mimba haionekani. Diva the Boss. Mwingine pia akaja akasema kwamba turushie 2-3 za kionjo Mange ili kesho tuingie kwenye app kwa fujo zote. Ni picha au ni video pia? Anasema hii Januari sio sayari. Hii kwamba hii Januari sio ya sayari hii. Ukichelewa tu kusali unaangukiwa na kitu kizito utosini. Mwingine pia akaja akasema kunywa sumu ndo kunywa sumu ndo tu okay, mkaliwani anasema kwamba kanywa sumu ndo tupo hospitali hapa. Akweke emoji ya kulia. Mkali wenu bwana. Kwamba eti jamaa kanywa sumu tuko hospitali hapa. Kwa sababu kwamba kazi unayo mkuu, umetoka kutoa habari za anasema kwamba umetoka kutoa habari za Haji Manara, leo tena tupo na dokta. Mwingine akaja akasema sasa yeye anajifanya kutushauri hapa wakati yeye mwenyewe ndoa yake inamshinda. Kwa sababu kwamba mtu unafurahia mtu kuumwa, kweli dunia imebadilika. Kwa sababu kwamba mbona Mange hata akifa yeye anacheka, kwamba hata ukifa yeye anacheka tu, itakuwa kuzidiwa kwa sangoma. Kwamba eti Mange Kimambi hata mtu akifa yeye anacheka. Sembuse kuzidiwa kwa Abdurazak Salum. Kwa sababu kwamba mganga karogwa. Akaja akasema kwamba chekeni tu, mpanue mbavu ya mjini ni mazito sana. Diva the Boss amelipa mpaka milioni 3 kwa mwezi kodi ya nyumba, lakini wapi? Kwa sababu kwamba haya DJ mlete mganga na wimbo wa Taraka nginja nginja. Mwingine pia akaja akasema kwamba stress za kuachwa au kwa sababu kwamba mbona Diva the Boss hajatoa kwenye app yake. Mwingine akaja akasema kwamba unafanya tusilale dada Mange. Kwa sababu kwamba mwanamke anaongelea mapenzi kutwa mpaka ana kipindi cha mapenzi lakini bado anaachwa. Hii imekaaje kitaalamu au mganga hajigangi? Ila mme wake si mganga, wameshindwa kabisa kugangana. Kwamba Diva the Boss anaongelea mapenzi kutwa nzima mpaka na kipindi cha mapenzi lakini bado anaachika. Sembuse wewe usiyejua mapenzi unashauriwa na mtu anayejua mapenzi wakati huyo mtu pia anaachika. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.